Kumvisha baba the fifth vazi rasmi la kutoka Marsabit. Kwa hivyo DJ weka mziki kidogo, vazi likiletwa. Tafadhali ningependa mzee Nene Hase, tafadhali tafadhali njoo uongoze shughuli hiyo na uelekeze jinsi ambavyo itafanyika.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. His Excellence Baba Raila Amolo Odinga, Honorable John Mbadi, Honorable Simba Arati, members of ODM. Amjamboni. Amjamboni tena. Mimi kwa majina naitwa Nane Hase, elders wa jamii wa Burji kutoka Marsabit, ambaye tulikuwa tunataka kuzungumza wote wale ambaye ulikuwa zungumza mbele wangu waliongea. Mimi nataka kuzungumza story moja ya Baba Raila Amolo Odinga. Wakati ilikuwa waziri wa barabara, wewe Baba Raila Amolo Odinga, hii barabara yetu ya Isiolo hadi Moyale na sisi tulikuwa tunatembea siku 4. Wewe ulipoingia waziri wa barabara, ulienda ukalaunch barabara yetu, ikakuja ikakuwa sisi tunatembea kutoka saa 1 mpaka saa 7 na saa 8 na mpaka saa 9, rudia saa 10. Baba, hiyo barabara sisi ni wafanyabiashara zaidi katika jamii wa Marsabit, kwa sababu tunazungumza kuhusu sura ya Marsabit hapa. Kwa hivyo hiyo barabara ambayo inatusaidia sisi wale transporters kutoka Mombasa hadi nchi jirani Addis Ababa. Kwa hivyo Baba Raila Odinga, sisi watu ya Marsabit tuko na shukurani na tunakushukuru sana, ambaye tunakanyanga lami kama Wakenya ingine sisi watu ya Marsabit. Hiyo barabara hii highway ambayo inaitwa kutoka Mombasa Addis Ababa Highway, ukienda kwa signboard ukiangalia Moyale imeandikwa hiyo jina tafadhali. Kwa hivyo baba, watu ya Marsabit 100% uko na wewe. Hii mambo ya wilbaro watu wanazungumza, wilbaro haitoshei wa Kenya wote. Tunajua uko na meli ambayo ina nanga wa ODM wanabeba wa Kenya wote. Kwa hivyo tunawashukuru baba.
Yes.
Na tunawasukuma wewe huko mbele ya State House. Mimi najua ni kuingia tunakuapisha, siku ya kuapisha ndio imebaki. Na Waswahili wasema dalili ya mvua ni mawingu, na wewe hata mwenyewe unajionea mambo ya wilbaro, sisi hatuko ndani. Hapana, kitoka wilbaro sisi tunaenda kwa meli ama tinga tinga. Kwa hivyo asanteni sana kwa machache na washukuru.
Haya, asante. Sasa utuelekeze katika shughuli hii.
Ebo, kabla hujakaa. Diko wajana ego. Diko wajana.
Shughuli ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengine ni mzuri pia nijitambue, naitwa Sharif Abdallah. Nimekuwa hapa nikiongea wakati fulani kama retired commissioner of police, na nikaeleza baba, watu ya Marsabit wanakupenda. Baba, nafikiri umejionea watu wa Marsabit wanakupenda. Na maendeleo ile nilisema siku hiyo yote, Kenya yote inaendelea kutangaza. Wewe umeleta mabadiliko bora katika demokrasia yetu ya Kenya, na hii kwa umri ambaye nimekuwa nikifanya kazi mpaka wa leo nimeshuhudia, na kuna jambo ambaye tunatarajia kwa wewe kuwa rais wetu mtarajiwa, ambaye ukishachaguliwa kama rais wetu wa tano utafanya. Wakenya ni watu wa bidii sana. Wakenya ni watu wenye fahama ya kufanya kazi, ya kufanya kazi pamoja. Na hii jitihada haingefanya sisi tukae katika third world mpaka wa leo kiuchumi na kimaendeleo.
Aya, asante Commissioner.
Kama tungekuwa na maendeleo na msimamizi na utawala mzuri, leo sisi tungekuwa katika first world. Na wakati utashika hiyo ushukani ya mwaka 10 bila break, utalete hii nchi kuwa katika first world Class ya kiuchumi na kimaendeleo, na hiyo ndio tunatarajia wakati utakuwa umechaguliwa kama rais wetu wa tano na ambaye tuko na wewe, na hiyo ndio ile kitu tuna hakika. Kwa hayo nafikiri sisi mzee akituongoza tutaendelea sasa kufanya ile jambo ambayo imetuleta.
Nafikiri ningependa kuzungumza, nitakuwa ufupi kwa sababu ya nafasi.
Tafadhali tuwe wepesi.
Sisi jamii wa Burji tuko na kimila yetu na kuna cultural yetu. Tumeletea zawadi kwa Baba Raila Amolo Odinga. Na hii ingine baba, unajua hii msichana inaitwa Amina, hii mrembo Halima, ukifika Ikulu, hata kama usipopeleka kwa bedroom, umpeleke karibu na kitchen hapa area ya jikoni, na awe pamoja nasi. Na hii ingine baba, kuna kijana yetu anaitwa Gisu Hirbo ambaye Mathare yote yeye ndo chairman wa ODM. Kwa hivyo sisi jamii wa Burji tuko ndani ya meli yako 100%. Kwa hivyo zawadi yako wacha nikuletee.
Asante. Naomba tumvishe baba na tutaketi chini, shughuli DJ weka mziki. Tuketi chini tafadhali, ndio wenye picha, wapiga picha wapate hiyo picha mzuri. Kina mama vigelegele tafadhali. Ameng'ara jang'ara. Baba oye! Tupige makofi tafadhali. Asante sana. Asante sana wazee. Asante sana, tafadhali tumalize. Haya, DJ, asante. Naarifiwa kwamba kuna vazi jingine ambalo limewekewa mama the next First Lady of the Republic of Kenya ambalo litaletwa na Halima ili aweze kupokezwa. Asante. Sasa tunasonga mbele, nataka kumuita.
Okay. Nataka kusema tu niko na zawadi ya Mama Ida Odinga. Kwa niaba ya mama wa Marsabit County tunataka kusema tunamrecognize mama yetu. Huwezi letea baba zawadi ukose kupelekea mama. Tuko na zawadi ya mama.
Asante sana Halima. Utapeleka mwenyewe, asante.
Thank you that. Nitampelekea.
Asante sana. Sasa haya, Halima anajua jinsi atakavyofikisha vazi hilo, Commissioner. Asante, asante sana. Haya, tumemaliza kipindi hiki sasa. Ningependa kumkabidhi Executive Director wetu Bwana.